Mambo vipi Tanzania? Ebana, Uzuri TV leo tumefika hapa Sinza Kijiweni, duka linaitwa The Style TZ. Feel good with us. Ebana, hapa ukifika unapata kila unachokihitaji kuhusiana na bidhaa mbalimbali, mikoba, viatu na vingi utavipata hapa. Leo tumekuja hapa kuzungumzia muziki wa Tanzania na nje kiujumla. Tunafahamu kabisa kwamba Harmonize ametoka Marekani, United States of America, amefanikiwa kupata tuzo tatu za muziki tarehe 20 Jumatatu Novemba tumeenda kumpokea pale airport. Ni aje?
Poa, mambo.
Shwari, umepoa sana kwanza.
Asante.
Gharama gani kwanza hizi?
Ah, kawaida. Outfit 60,000, hii vest 20,000 tu.
Glass inaendaje?
Glass 50,000.
Wigi fulani tayari, kucha fulani hivi.
Nywele 300,000. Asante. Asante.
Nini hatukijui kwako?
Mi ni mpambanaji, beautiful woman with brain na hofu ya Mungu pia.
Ni wife material.
Kabisa. Naitwa Dida. You can call me Ditenito on Instagram. Yep.
Instagram pekee? No, no Facebook account?
You can add me on Instagram. I am Ditenito. Snapchat, I am Ditenito. Yeah.
No TikTok account?
Na.
Why not?
Naangaliaga tu, naangalia nacheka basi.
Bana, mziki wa Tanzania unakuwa kinoma.
Yeah, unafika mbali bro.
Shangwe Kariakoo imefunga, watu wote wakawa wameacha shughuli zao, wengine wamepanda kwenye magorofa kuhakikisha tu kwamba Harmonize anaonekana, akafanya show kidogo kwenye gari pale juu. Umeiona ile?
Nimeona Instagram ya.
Eh? Una lipi la kuzungumza juu?
It's a good step kwa Harmonize kwa sababu ni mpambanaji, he's a good artist, ni msanii mzuri, ana nyimbo, anatoa ngoma nzuri, naipenda ngoma yake moja ile ya I'm Single.
Hapo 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 hapo, Single Again.
Yeah.
Kwa nini Single Again? Ana mangoma kibao, Bedroom, ana mangoma mengi.
Napenda Bedroom, lakini Single Again it's a good vibe, good music. Nyimbo nzuri inasikika sana nje ya nchi ya Tanzania, from Tanzania.
Worldwide.
Yeah, it's a good music. Watu wanaipenda sana.
Inaingiliana kwamba wewe ni single?
Of course I'm single. Sasa mbona unacheka?
Nimefurahi.
Yeah, niko single.
Ni kweli kabisa uko single hivyo ambavyo upo. Umetisha.
Yes.
Kwa nini hutaki kuingia kwenye mahusiano?
Bado kwanza najitafuta, sitaki kustress kwanza, tunatafuta hela kwanza.
Ila wanasema kwamba zile tuzo za Harmonize tuzo ndogo, wengine wanasema kwamba ni za mchongo tu amenunua. Ina ukweli ndani yake hicho kitu?
Hapana, aliyepata kapata, so hatuwezi tukajudge kwa sababu amewakilisha vyema nchi yetu. Yeah, ni vitu vya kumpongeza kama msanii.
Harmonize amewapikwa tu kibao wa kina Diamond Platnumz kwenye hizo tuzo, inasemekana kwamba walikuwepo. Kwa hiyo kwamba Harmonize na Diamond Platnumz, wananiambia kwamba Harmonize sasa hivi yuko juu kuliko Diamond Platnumz.
Hapana, huwezi kumfananisha Harmonize na Diamond Platnumz. Of course, Diamond is a legend. It's number one. Kashinda Harmonize, it's well deserved kwa Harmonize. Watu wa Tanzania wanapenda sana kuwa compare Harmonize na Diamond, which is not supposed to be.
Tumemwona Harmonize amemchukulia tuzo Rayvanny Vanny Boy kwamba ameonyesha love ndani yake. Sasa hawa watu walikuwa wana changamoto nyuma, sasa hivi wamepatana. Unadhani kwamba kwenye muziki inatakiwa iwe hivyo au vile ambavyo walivyokuwa wako nyuma ilikuwa inaleta chachu ya muziki?
Ndio, wanabidi wawe close, wawe wanasapotiana, waache mabeef. Unajua kila kwenye mziki wanabidi yani kwanza waweke mapungufu yao pembeni, maugomvi. Harmonize kuchukua tuzo ya Rayvanny, that's a good thing.
Sio kwamba wakiwa wana beef kwamba ndio itakuwa huyu katoa chuma, huyu naye katoa chuma, muziki unatembea.
Hawashindani, sio mashindano.
Muziki wa ushindani.
Yani tusiweke kama mashindano, tuenjoy mziki mzuri kutoka kwa Harmonize, tuenjoy mziki mzuri kutoka kwa Rayvanny, tuenjoy mziki mzuri kutoka kwa Diamond Platnumz.
Wasanii wa kike wanaonekana wako nyuma sana kwa Tanzania, kwamba tuna idadi ndogo ya wasanii wa kike. Unadhani tatizo hasa liko wapi? Kujitoa au shida ni nini kwa watoto wa kike?
Maybe starting point. Unajua mambo ni mengi kwenye industry ya mziki. Sijai kuwa mwanamuziki, lakini kwa ninavyoona situation wanajitahidi pia. Unaona Nandy, nampenda Nandy, Zuchu also, she's also good. Wasanii wanakuja kuja sana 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 sana.
Wanakuja vizuri.
Mimi na enjoy muziki yao.
Tuna wasanii watatu Tanzania, inasemekana ndo wakubwa. Kuna Diamond Platnumz, Alikiba pamoja na Harmonize inasemekana, lakini nani unampa namba moja kwenye hao?
Kuna Marioo pia, mbona Marioo mnamsahau?
Mimi naonaga watu wengi wanasema hawa wasanii watatu ndo kama nani tunampa hapa kijiti cha atuwakilishe Tanzania?
Marioo naye anajua sana. Diamond Platnumz, of course, Diamond is number one.
Sio amekuwa ni mwekezaji Diamond Platnumz kwa sasa, tumtoe kwenye muziki.
Diamond ni Diamond, tumweke tu namba moja kwanza afu tuongelee hao wengine.
Kwa hiyo namba moja ni Diamond.
Yes.
All the time.
It's all the time, always. Diamond.
Na wa kike?
Wa kike sasa hapo kati ya Zuchu na Nandy hapo kuna changamoto kidogo. Lakini mimi nitamchukua Nandy.
Nandy.
Ndio.
Mbona kama team WCB hivi alafu kama umeukwepa huo mshale kwamba
No, mi team WCB for life, lakini sasa kwenye mziki Nandy kasikika kitambo. Mi nampenda Zuchu, sio kwamba simkubali Zuchu, napenda nyimbo zake, lakini Nandy na Zuchu, Nandy is good.
Nandy ni bora zaidi?
Mi namkubali Nandy, yani wakiniweka Nandy na Zuchu, of course namchukua Nandy. Nandy anajua, bro.
Game ya Tanzania inapaa, tunaona ngoma zinapigwa South Africa, zinafika mpaka America, nyimbo zinaenda Tanzania.
Yes.
Lakini kwa nini hatuna idadi kubwa ya wasanii wetu kimataifa zaidi?
Tunabidi tuendelee kujaribu, tunabidi tupush mziki zaidi. Tunabidi pia Watanzania watoe much support kwa wasanii ili waweze kuendelea kimataifa. As long as itatufikisha mbali, mziki utafikishwa mbali. Support inahitajika sana kwa wasanii.
Wa Nigeria wanatupiku sana kwenye muziki, sio kwamba wao wana fedha ndio inayoweza kuwasababisha wanatoboa zaidi kimataifa.
Na wanajua Nigeria, wanajua bwana bro, namba moja ile mziki wao, mziki wa Nigeria bwana uko mbali, international. Utasikia Los Angeles wana play nyimbo za Nigeria kwa sababu mimi mwenyewe ni number one fan wa Nigeria music. I also love Nigeria music.
Why Tanzania not?
Depends on the vibes. I do love Tanzanian music, but napenda, I love just good music.
Ila Nigeria the number one.
Of course, wanajua sana.
Tubadilishe nini kwenye sanaa yetu ya muziki ili kila kitu kikae sawa, fashion, mambo ya modeling, vitu vyote, nini tufanye kwenye industry nzima ili tuweze kufika mbali zaidi?
Mi naona
Kwamba baraza au labda serikali nini ifanye kwenye industry nzima?
tunahitaji more support kutoka kwa viongozi, kutoka kwa wananchi. Tunahitaji more support. That's all I can say.
Serikali ifanye nini ili muweze kufanya biashara zenu kwa wakati, lakini pia muweze kupata faida na muweze kulipatia pato taifa?
Taifa. Changamoto nyingi sana including taxes. Yeah, all these insurance stuffs. Changamoto ni nyingi sana na tunahitaji more support kutoka kwa wananchi pia.
Wafanyabiashara wengi tunaona wanawatumia sana wasanii kama brand ambassadors ili waweze kupush biashara zao. Mpango wako ukoje kuhakikisha kwamba unamtumia msanii ili aweze kupush zaidi biashara yako na tuweze kupata fan base kubwa zaidi?
Mpango wangu kwa kawaida huwa nashukuru Mungu siku hizi ya mitandao ndio kila kitu kwa ajili ya biashara kama hizi. Mitandaoni ndio kila kitu. Huwezi ukakaa tu dukani ukasubiri mtu ipite hivyo. You have to focus on internet. Wamerahisisha sana. So ukipata bahati ya kukutana na msanii ambaye anaweza akasupport biashara yako, kupromote msanii wana wow, yani push, that's all we need, kwa sababu yeye anajuana na watu. Unajua wasanii ni kioo cha jamii, eh? Kwa hiyo that's the most important thing, ukutana na mtu ambaye anaweza akapush biashara yako, ukaitangaza na juhudi zako pia mwenyewe, sio utegemee msanii akusaidia akupushia afu unakaa tu. No, that will not work.
Kwa Tanzania unadhani ni msanii gani ukifanya naye biashara ya kubrand bidhaa zako zitafika mbali na wewe utatoboa zaidi?
Of course lazima nimtaje Diamond. Oh yeah.
Why Diamond?
Just imagine Diamond anakuja dukani kwangu hapa, ana post Instagram, ana post Snapchat yake. Unajua mimi nitauza vipi hapa?
Why Diamond, the Alikiba, Harmonize, wasanii wengine kibao, Darasa?
I'm just number one fan. Of course, mimi ni number one fan wa Diamond. That's number one. He's my best singer for life. Kuna Darasa, kuna wasanii wengi nawapenda. Marioo namkubali sana pia.
Why not kwa Marioo, kwa kijana ambaye anafanya vizuri, akilishika duka lako manake linapepea.
Nitafurahi, nitakuwa grateful sana kwa sababu ni msanii mzuri na naenjoy na support muziki wake sana sana sana.
Ila namba moja Diamond Platnumz.
Namba moja Diamond Platnumz, jamani, msinifikirie vibaya.
Bana, Diamond Platnumz Simba, CEO wa Wasafi Media bana, amekubless hapa bana, anasema kwamba ukilishika ile duka tunatoboa kimataifa, tunakwenda mbali zaidi. Sikia dua zake bwana, au sio? Fika hapa bana, fanya chochote Simba, wewe mtu mkubwa sana Tanzania, dunia ujue, au sio? La mwisho basi la kumalizia kuhusiana na biashara yako, waambie watu, mashabiki zako waweze kufahamu nini kinapatikana kwenye biashara yako.
Duka langu linaitwa The Style TZ, Feel Good With Us, kama mnavyoona, linapatikana Sinza Kijiweni, Umoja Street, karibu tu na barabara hapo. Tunauza miwani ya kike na ya kiume, tunauza belts za kiume, tunauza vitu vya kike kama handbag, flat shoes, heels. Tunauza vitu tofauti tofauti kwa ajili ya wanawake na wanaume. Guys, karibuni sana mnisupport. Nitafurahi sana mkikaribia, and that's all I can say. Karibuni sana. Mwah.